Sister, she's a worship leader, Victory Christian Center.
Karibu sana kwenye kipindi cha Neno la Mungu ambacho kinakuijilia kila mwezi na kinaletwa kwako na mimi Mwalimu Emmanuel Joseph Mkonga wa huduma ya Rehoboth Ministry Tanzania. Unaweza kusubscribe kwa akaunti yetu ya Rehoboth Ministry Tanzania ukajifunza baadhi ya maneno ya Mungu yako kule, lakini pia kupitia Facebook. Ni mitandao miwili ya kijamii ambayo tunatumia kutuma mahubiri haya na mafundisho haya. Karibu sana, napenda kujiunga na wewe, lakini kabla sijaenda mbele, ninaomba niombe. Bwana Yesu, nakushukuru kwa kunipa neema na kibali cha kusimama mbele ya watu wako na kuzungumza. Ninaomba unipe sauti, unipe fanya kusikizishwa, watu wako wanaposikia maneno haya wapate kuokolewa kwayo, yakawape nguvu, yakawape hatua, yakawakumbushe, yakawasimamishe tena. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, neno hili likafanyike kuwa chakula kwa wenye njaa, maji kwa wenye kiu, njia kwa wasiokuwa na njia. Bwana Yesu, kaachilie nuru kwa wenye giza, katika jina la Yesu Kristo, neno hili watu wakapate uzima na kuokolewa tena. Karibu Roho Mtakatifu, nifunulie maandiko haya kwa damu ya Yesu, nipate kuyaelewa na mimi e Bwana, kisha nipate kuwasikizisha watu wako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Biblia inasema tujifunze kila wakati, tujifunze, tujifunze. Imetupasa kuomba bila kukata tamaa. Imesema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. It means tujifunze, tupate maarifa mapya kila siku. Nami uko nasikiliza sauti hii na mafundisho haya, uko tayari kujifunza. Somo la leo linasema shughulikia roho ya wivu. Shughulikia roho ya wivu ili ufanikiwe. Wivu umekuwa ni tatizo kubwa sana. Popote pale pana wivu. Kwenye ndoa kuna wivu, kwenye kazini kuna wivu, biasharani kuna wivu, nyumbani kuna wivu, kwenye familia na maukoo kuna wivu, kanisani kuna wivu, kote kuna wivu. Sasa wivu ni tatizo, ni tatizo. Wivu ni nini? Wivu ni nini? Wivu ni hisia ya ndani, ni hisia ya ndani yenye nguvu ambayo inaambatana na hasira, chuki, ugomvi, fitina, matukano, na mara nyingi sana hutokea pale ambapo mtu amekosa kitu ambacho alizania kwamba anastahili yeye kwamba akipata kile kitu. Sasa wivu na aina mbili. Kuna wivu ambao tunaita in positive way, wivu chanya na wivu asi, negative ways. Utajuaje huu ni wivu chanya? Ni matokeo ya wivu. Matokeo ya wivu ndio yanatuonyesha, kutujulisha kwamba huu wivu ni hasi au wivu ni chanya. Mtu anapata wivu, anaamua kujinyonga, anaamua kumuua mwenzake, anaamua kumroga mwenzake, anaamua kumchongea mwenzake. Huo ni wivu asi. Lakini mtu anapata wivu, anaamua kuendelea mbele, anaendelea kusonga mbele, anaendelea kumtumainia Bwana, anapata hatua nyingine, anaendelea kusoma sana. Huo ni wivu positive. Chanzo kikuu cha wivu ni Mungu mwenyewe. Biblia inasema Mungu anasema kwamba kwenye Biblia kwamba yeye ni Mungu mwenye wivu. Jina lake ni mwenye wivu. Kwa hiyo wivu ni Mungu. Asili ya wivu ni Mungu. Ila shetani alichukua wivu kwa Mungu akaugeuza akaleta kwetu in negative way. Wivu wa kimungu ulikuwa ni kwenye shabaha ya kufanya mapenzi mema, kwenye kumtumikia Mungu, kwenye kulilinda agano, kusudi la Mungu, kwenye kuombeana, ndio ulikuwa kwa wivu wa Mungu. Lakini shetani akaugeuza ule wivu in a negative way. Sasa wivu wa kidunia ndio umekuwa wenye kuchukiana, kugombana, kufitiniana, kuuana, kurogana, kusemeana vibaya. Sasa popote penye wivu pana mauti. Nazungumzia wivu gani hapa? Nazungumzia wivu ambao ni in negative ways, wivu ule mbaya. Wivu mbaya, na huo ndio naenda kuzungumzia sana. Kwa nini hili somo? Hili somo ni muhimu sana na ulisikilize. Kwenye ndoa, kazini kwako, kwenye biashara yako, kwenye familia au kwenye ukoo wako. Wivu, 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 wivu umekuwa ni kitu kikubwa sana ambacho kinafanya leo familia zinagombana. Leo ndugu kwa ndugu hawaelewani, wametoka tumbo moja, wamezaliwa, wamenyonya ziwa moja, lakini hawaelewani kwa sababu ya wivu. Wivu. Kwa nini? Kwa sababu mwenzake anaona huyo alichonacho nilistahili kukipata mimi. Wivu, wameuana wivu.
Hawasemeshani kwa sababu ya wivu. Kwa wivu wamefukuzishana kazi kwa sababu ya wivu. Wivu ni kitu kibaya, na wivu sasa, kwa sababu hiyo umewafanya Wakristo wengi sana wakwame. Usipojua kudili na roho ya wivu kazini kwako, kudili na roho ya wivu kwenye familia, kwenye ukoo, wivu utakuchukua na usipoangalia utakupeleka kuzimu, utakupeleka jehanamu wivu. Kristo hataki kuwa na wivu mbaya. Wivu wa Mkristo ni kwa ajili ya Bwana, kumwonea wivu Mungu, kuonea wivu ibada, kuonea wivu namna ya kumtumikia Mungu, kuwa na shauku ya kuwa na Mungu. Huo ndio wivu wa Wakristo tuko nao, kuona Wakristo wanafanikiwa, kuona injili inahubiriwa, huo ndio wivu. Lakini ukiona na wivu, unachukia mwenzako akinunua gari, mwenzako akinunuliwa, mwenzako akipata promotion, mwenzako akijenga nyumba, ukiona huko hivyo, jua una kasoro kubwa na mbinguni huwezi kuingia. Pia nasema mbinguni hawataingia wenye wivu. Kwa nini? Kwa sababu wivu ni moja ya matendo ya mwilini. Wagalatia ile sura ya 5 mstari wa 20 inaorodhesha kwamba wivu ni matendo ya mwilini, hawa watu hawataingia katika ule uzima wa milele. Bila kupoteza muda, nimeshaomba, nataka tuanze somo letu. Somo letu ambalo linasema kwamba shughulikia roho ya wivu ili ufanikiwe. Msingi wa somo letu unatoka kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 18 kuanzia mstari wa 6. Biblia inasema hivi, nisikilize. Hata ikawa alipokuwa wakienda, hapo Daudi aliporudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli. Wakatoka na matari na shangwe na vinanda. Nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza, wakasema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu zake. Basi Sauli akaghadhibika sana, na maneno haya yakamchukiza. Akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? Biblia inasema mstari wa 9, Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Kwa nini? Kwa sababu Daudi alimpiga Mfilisti. Alipompiga Goliati Mfilisti, watu wa Israeli wakapata taarifa kwamba kule vitani yule Goliati ambaye alikuwa anawatukana majeshi ya Bwana na kumtukana Mungu, ambaye alikuwa amewashinda majeshi ya Israeli miaka na miaka, leo yule kijana wa Yese Daudi amempiga Goliati akamkata kichwa. Watu waliposikia zile habari katika mji wa Yerusalemu wakashangilia, wakafurahi, wakasimama kwenye lango la mji wakimngoja Daudi. Daudi alipoingia na Sauli na majeshi wakitoka vitani, wanawake wakajipanga kwenye njia, wakaanza kuimba, Daudi ameua makumi elfu, Sauli ameua 10,000. Ili jambo likamsononesha sana Sauli. Akasema, kwa nini wamsifie Daudi? Kwa nini wamsifie Daudi? Kwa nini wamsifie Daudi na si mimi mfalme? Biblia inasema Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku. Kwa nini wakusifie wewe sio mtu mwingine? Ndivyo maneno ya watu wanaojiuliza kazini kwako. Kwa nini ufanikiwe wewe sio mtu mwingine? Ndio maneno wanaojiuliza ndugu zako kwenye familia. Kwa nini iwe ni wewe tu na sio wao, na kati na wao wana sifa kama zako? Ndio maneno wanajiuliza kazini kwako. Haya ndio maneno alijiuliza Sauli. Sauli alijiuliza, kwa nini Daudi iwe ni hivyo? Kwa nini apewe makumi elfu, mimi nipewe elfu? Sauli akainua wivu ndani yake. Sasa sikiliza, wivu upo kwenye familia, kwenye ndoa, kazini umejaa, ndio umeharibia watu kazi. Unashangaa tu ghafla kazini rafiki yako akusemesha, kisa umetoka semina au umepata ka promotion au umepata Mungu amefanya kitu fulani, hawakusemeshi, wamekununia. Listen my dear, usipojua kupambana roho ya wivu itakuharibia, kwa sababu wivu una mambo yake. Wivu una mambo yake. Wivu, ukiona mtu ana wivu, wivu una mambo yake. Kuna kitu tunakiita jealousy cycle. Cycle ya wivu. Cycle ya wivu. Ya kwanza kabisa ni hasira na ghadhabu. Ya pili kisasi.
Ya tatu ni mauti. Wivu na vitu vitatu. Vitu vitatu, only three things. Cha kwanza hasira au ghadhabu. Cha pili kisasi. Ya tatu ni mauti. Popote penye wivu wa kibinadamu kuna vitu vitatu: hasira au ghadhabu, kisasi, mauti. Na hivi vitu vyote ni cycle, inaanzia hasira, inafuata ghadhabu, inafuata kisasi, inafuata mauti. Popote penye uwivu, mwisho wa wivu huwa ni mauti. Na ndio maana Mkristo lazima ujue kudili na wivu kazini kwako. Unajifanya unafanya fanya vizuri, bosi anakusifia sifia, mambo yako yaenda vizuri, watu wakija kazi zako wewe unazipangilia vizuri, ukaona bwelele. No. No, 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 no. It's not normal. Si kawaida. Lazima ujue kudili na kuombea maisha yako, kuombea kazi yako, kutoa sadaka kwa ajili ya kazi yako, kwa sababu roho ya wivu iko makazini na imetapakaa makazini, ndio inawafanya leo watu wengi wasifanikiwe makazini. Anapanda kidogo, anashuka mazima. Roho kwenye familia inafanya familia ziwe na watu maskini, kwa sababu wakijaribu kufika degree moja tu anaanza kurogwa. Wakijaribu kujenga nyumba tunaanza kurogwa. Mwisho wa siku familia inakuwa wote ni maskini, hakuna mwenye nyumba nzuri, kwa sababu wanarogana wao kwa wao. Nini? Wivu. Ukiwa ni Mkristo hujui kushughulika na roho ya wivu, utateseka. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu. Daudi alionewa wivu na Sauli. Sauli alikuwa ni mfalme, ndio aliyemwajiri Daudi, ndio aliyempa nafasi Daudi. Lakini utendaji kazi wa Daudi ulipokuwa mzuri zaidi, Mungu alipompa kibali Daudi, Sauli akaona wivu. Tutaendelea mbele tutaona. Akaona wivu Sauli. Nataka nitembee na mifano miwili, wa Sauli na wa Kaini. Biblia inasema kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4. Mwanzo sura ya 4. Twende kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Mwanzo sura ya 4, funua Biblia yako kama iko karibu. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4. Anasema hivi. Anasema hivi. Anzia tu msiko kwa haraka haraka mstari wa 11. Tuanzie mstari wa kwanza 4:1. Adamu akamjua mkewe Hawa, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali, akamkubali, akampenda Habili na sadaka zake, bali Kaini hakumkubali wala sadaka zake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde. Lakini Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Hii habari unaijua. Habari ya Kaini na Habili nimezagaa, kila Mkristo anajua. Mungu aliwaambia leteni sadaka wote wawili. Kaini leta, Habili leta. Wote wawili leta sadaka. Lakini sadaka ya Habili, kwa sababu alitenda vyema, Biblia inasema ilipata kibali. Sadaka ya Kaini haikupata kibali. Mungu akamwambia Kaini, kwa nini umekasirika? Kwa nini uso wako umekunjamana? Sikiza nikwambie mtu wa Mungu, ukifanikiwa kazini, watu nyuso zao zinakunjamana, watu wanakasirika. Wapo watakao kunjamana kabisa, utaona uso. Wapo watakao kasirika ndani ya moyo, watakuchekea hapa, lakini ni wengi. 97% ya wafanyakazi hawapendi mafanikio ya wenzao, hawapendi wenzao wainuliwe. Usipojua kudili na roho ya wivu utabounce. Kwa nini? Kwa sababu Kaini alishindwa kumanage hasira. Wivu ulikuwa mkubwa kiasi kwamba Kaini alishindwa kuvumilia. Ndivyo hivyo kwenye ofisi zetu, kuna watu wanapata wivu juu yetu, wanashindwa kuvumilia, wanachukua maamuzi. Kaini alichukua maamuzi. Wivu ulikuwa mkubwa kiasi kwamba alishindwa kuhimili.
Nguvu ya wivu ilimzidi akashindwa, na Mungu akamtahadharisha, no Kaini, sikiliza, dhambi na kuotea mlangoni, imekupasa uishinde. Wivu ukamsukuma Kaini, akamchukua ndugu yake akampeleka wandani, akamuua, akamuua. Matokeo ya wivu, hakuna matokeo mengine ya wivu, hakuna, hakuna. Matokeo hivi nimesema ni matatu. Wivu umeambatana na hasira, kisasi, mauti. Lazima, yaani penye wivu wa kidunia kuna vitu vitatu lazima vitokee. Utalipizwa visasi, visasi, baadaye wanaamua kukuua kabisa. Na ndio maana utauliwa kazini, utauliwa kwenye hicho cheo, utauliwa kanisani, utauliwa una uaskofu, utauliwa ni askofu, utafanyiwa njama utoke kwenye uchungaji, utafanyiwa njama utoke kwenye wenyekiti, utafanyiwa njama utaulogwa. Nini? Wivu unaambatana na kisasi. Mtu mwenye hasira, wivu unaleta hasira, hasira inazaa kisasi, kisasi kinazaa mauti. Full stop. Ndio wivu ulivyo: hasira, kisasi, mauti. Utalogwa. You will die, ni utaacha mambo yanaendelea ya watu wengine usipokuwa makini. Nini maana yake? Abeli alikufa. Alitenda wema, Abeli akafa. Kwa nini? Abeli hakujua kwamba ndugu yake amemwonea wivu. Wewe unafanikiwa, unaamua tu kula ovyo ovyo. Unaenda kwa ndugu yako, unajua ni kaka yangu, ni ndugu yangu, labda napenda naye sana, anakutengea mavyakula pale unakula bila kuomba. Ujihadhari, you will die, utakufa. Upo kazini unafanikiwa, wewe watu unafanikiwa, unapata semina, unapata kipaumbele, unapata kibali, na unaachaacha soda tu hapo, unaachaacha sijui mikate, unaachaacha nini, utakufa, utakufa, utatiwa sumu, utakufa na utazikwa. Kwa nini? Kwa sababu wivu unazaa hasira, hasira inazaa kisasi, kisasi kinazaa mauti. Ogopa sana penye wivu. Penye wivu ni hatari, ni hatari, kwa sababu bahati mbaya zaidi sio utawajua watu wote wanaokuonea wivu. Oh my God, wengi unaweza usiwajue kabisa. Unaweza kuona ni kawaida, unaweza kuona is normal, is normal. No, no. Unaweza ukashangaa mtu anakuonea wivu usimjue kwenye uso wa kawaida. Sasa tuendelee. Kaini alishindwa kuvumilia nguvu iliyoko ndani ya wivu, akamuua ndugu yake. Ukija kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza, mtu wa Mungu, kitabu cha Samueli wa kwanza ukisoma vizuri ile 18 ukianzia mstari wa 11 wa 10, ikawa siku ya pili, mstari wa Samueli wa kwanza 18 mstari wa 10, ikawa siku ya pili yake, roho mbaya kutoka kwa Mungu ikamjia Sauli kwa nguvu, naye akatabiri ndani ya nyumba. Basi Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake kama siku zote, naye Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. Mara Sauli akautupa ule mkuki, maana alisema, nitampiga Daudi hata ukutani. Daudi akaepa akatoka mbele yake mara mbili. Wivu kwa Sauli uliinuka ukajaa, akasema, nitampiga Sauli mpaka ukutani, nitamuua. Wakati Daudi yuko anajua niko na mfalme, anampigia kinubi, anampigia kinubi, anamwambia mfalme, kumbe mfalme anatafuta namna amuue. Wakati Daudi apiga kinubi, mfalme akachukua mshale akamrushia Daudi. Akakwepa, akakimbia. Akakimbia. Nini? Daudi akitafuta haoni kosa, haoni kosa, haoni kosa, lakini nini? Wivu, wivu uko kwa mfalme, wivu uko kwa mfalme, wivu uko kwa kiongozi wako. Kiongozi wako anaona unapendwa na wafanyakazi wenzako kuliko yeye. Kiongozi wako anaona unaheshimika na wafanyakazi wenzako kuliko yeye. Sikiliza, kwenye ukoo anaona unapendwa sana wewe kuliko wenyewe. Unafanikiwa. Sikiliza, wivu umo ndani, watakutafuta namna ya kuwakuue ili mlingane. Unafanya nini pale wivu unaposimama? Shinda roho ya wivu ili ufanikiwe. Daudi alipakwa mafuta kwa mfalme. Wivu aliokutana nao ni mkubwa kiasi kwamba ilikuwa ni vita kati ya Sauli na Daudi, vita kubwa, vita kubwa. Chanzo ni wivu. Chanzo cha vita ya Sauli na Daudi ni wivu. Wivu uliinuka kwa Sauli na kuona kwamba Daudi ana kibali.
Ndio kama hivyo ofisini kwako kuna wivu, na kwa sababu kuna wivu unawindwa, utakufa. Tukutane kipindi kinachofuata. Nini sasa tunafanyaje? Tukishajua kuna wivu tunafanyaje? Usisahau kusubscribe kwenye akaunti ya YouTube Rehoboth Ministries Tanzania, na usisahau kutoa comment yako kwenye Facebook hapo Mwalimu Emmanuel Yusuf Mkonga. Mungu akubariki sana. Usisahau, usiache kufuatilia kipindi kinachofuata, nini cha kufanya. Amen. Be blessed.